Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Vuta ni kuvuta inaendelea kutikisa bunge la Senate kuhusiana na jaji wa mahakama ya juu nchini Marekani. Zaidi ya watu 2,000 hupoteza maisha kila mwaka kutokana na kuumwa na mbwa barani Afrika. Tutatazama hatua za kutokomeza tatizo hilo. Hali kadhalika tutakutana na wanawake hawa ambao husafiri kwenda mbali na kuacha waume zao kuhudumia nyumba na watoto.
Huyu mwanamke huyu amekaa mwezi, alikuwa na nani? Kama ni biashara. Sasa mimi nilimuoa kwa ajili ya biashara, si nilimuoa mimi anisaidie ndani nyumbani.
Na katika habari za michezo usiku huu, hakuna ushahidi, lakini shirika la kupambana na dawa zilizopigwa marufuku linasema Kenya ina tatizo. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Wajumbe wa kamati ya mahakama ya baraza la Senate la Marekani wanaendelea hivi tunavyozungumza na mchakato wa kupiga kura ili kumuidhinisha au kumkataa mtu aliyeteuliwa na Rais Trump kuwa jaji katika mahakama ya juu zaidi nchini Marekani ambaye ni Brett Kavanaugh. Baadhi ya wajumbe wa chama cha Democrat walitoka nje wakipinga mambo jinsi yalivyokuwa yakifanyika katika kikao hicho. Kamati hiyo imeendelea na majadiliano yao juu ya mteule huyo ambayo anadaiwa kuwa alidhalilisha wanawake kijinsia. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Nyakati fulani kamati hii ya kusikiliza ushahidi ilielekea kama ni mahakama, huku wajumbe wa Senate wakiachiwa kuufikiria ushahidi wa mtu aliyeteuliwa kuwa jaji katika mahakama kuu ya juu dhidi ya mwanamke ambaye amemshtumu kwa kufanya shambulio la kutisha walipokuwa wote vijana.
Naamini alikuwa anakuja kunibaka. Nilijaribu kupiga kelele ili nipewe msaada. Nilipofanya hivyo, Brett aliweka ganja lake la mkono wake mdomoni kwangu ili kunizuia kupiga kelele. Hiki ndicho kilichonitisha mimi zaidi.
Kulikuwepo tofauti kubwa katika sauti ya Brett Kavanaugh. Hakujaribu kuficha hasira yake huku akikanusha shutuma hizo, akisema familia yangu na jina langu vimeangamizwa kabisa na kwa milele. Alikuwa mwangalifu katika lugha aliyotumia kumhusu Dr. Blasey Ford, lakini aliushambulia utaratibu wenyewe, akiuelezea kuwa ni shambulio la kisiasa ambalo limeathiri vikali familia yake. Nchini kote Marekani, watu wanaangalia mambo yanavyoendelea katika baraza la Senate, ambapo wajumbe wa Democrat wakizozana na Jaji Kavanaugh na pia wajumbe wa Senate wa chama cha Republican.
Nataka kujua unachotaka kufanya.
Nasema ukweli.
Nataka kujua unachotaka kufanya, jaji.
Sina kosa, sina hatia ya shitaka hili.
Uko tayari kwa upelelezi wa FBI?
Hawafikii uamuzi, nyinyi mnafikia uamuzi.
Hapana, lakini huwa wanapeleleza maswali na huwezi ukatafuta njia zote mbili. Unatafuta utaratibu wa haki. Umekuja kwenye mji usio wenyewe wakati usio sahihi, rafiki yangu.
Katika mtandao wa Twitter, Rais Trump alisema Jaji Kavanaugh ameionyesha Marekani kwa nini hasa alimteua. Wajumbe wa Republican hivi sasa wanatarajiwa kusonga mbele na kura ya kamati. Hiyo inaelekea kuendelea kwenye kura kamili ya baraza la Senate mapema wiki ijayo. Kamati ilisikiliza ushahidi binafsi madhubuti, lakini wengine watatoa hoja kwa ushahidi huo uligubikwa na migawanyiko mikubwa ya kisiasa nchini Marekani. Chama Omari Matata, BBC.
Naam, na sasa habari inazoambiwa ni kwamba kikao kile cha Senate kimeahirishwa, kura zimepigwa, lakini tutaambia matokeo hasa, lakini kikao hicho kimeomba muda zaidi ili kuyaangalia kinaganaga madai hayo ya udhalilishaji wa kijinsia ya huyo mteule wa jaji mkuu. Tuzungumze sasa na Wilson Kuja ambaye ni mchambuzi wa siasa na masuala ya Marekani akiwa Alabama, kuzungumza naye zaidi. Wilson Kuja, hili sakata limeendelea kwa miezi kadhaa, lakini nafikiri limeshika kasi kuanzia jana usiku mpaka hii leo. Sakata hili limegawanya Marekani vibaya sana, sio?
Ni kweli Marekani imegawanywa kwa sakata hili kwa kupitia vyama vyao.
Na sasa maanake tuna watu wawili, mmoja anasema jambo hili na mwingine anasema jambo lingine lililotokea miaka 30 iliyopita, na ni vigumu kuthibitisha kusema kweli. Unaweza kusema kwamba mmoja wa mhimili katika nguzo hizi za Marekani umetikiswa sana.
Ni kweli kwa sababu kwa Senate tunarudi miaka zaidi ya 20 iliyopita kutafuta kwamba lini walipitia magumu kama haya, kwa sababu ni jambo ambalo hawakulitarajia, lakini pia ni jambo ambalo ni gumu sana kwa Marekani kwa sababu linahusu akina mama ambao wana uchungu zaidi, lakini pia wameliendesha kisiasa zaidi. Kwa hiyo ni kwamba wanatafuta kuangalia maslahi ya siasa za pande zote mbili kulingana na uchaguzi unaofuata na pia kiti cha Supreme Court.
Na sasa tukiona kama manake inavyoonekana, wajumbe wengi wa Democrat wamesema wanasusia kupiga kura. Wale wa Republican wamesema watamchagua iwapo atapigiwa kura na kuwa jaji wa mahakama ya juu kabisa. Atakuwa na ile sifa kweli ya kuwa katika nafasi hiyo?
Hilo ndo swali ambalo ni gumu na wanajaribu kutafuta suluhisho Republican, kwa sababu wao ndio wanaongoza Senate kwa sasa hivi na wanataka kujibu kwamba kweli tumpitishe, tukimpitisha kweli anaweza kusimamia mambo magumu na watu watamchukuliaje? Sasa wanajaribu kuweigh kwamba wanapitisha, lakini kitu kikubwa hapa ni kwamba Republican wanahitaji kuchukua majority kwenye Senate na kwenye Supreme Court ili waweze kupitisha mambo muhimu ambayo walishindwa kupitisha. Na pia wanajua risk kwamba wakimpitisha huyu bwana katika kupitia kuweza kwenda Supreme Court wanaweza kupoteza urais miaka kama mitatu iliyo ijayo, na pia wanaweza kupoteza Senate kwenye uchaguzi unaokuja huu mwezi Novemba. Kwa hiyo wanaona kwamba risk ni kubwa kwa upande zote.
Kabisa. Kabisa, na ndio hilo swali ambalo nilikuwa nataka nikuulize kwa sababu uchaguzi wa nusu muhula unajongea mwezi Novemba, na Republicans wanashinikiza kwamba hili swala la jaji liende sasa hivi, huku Democrats wakisema wasubiri mpaka pengine baada ya uchaguzi. Kila mmoja hapa anaona kabisa kwamba Republicans wanataka jaji awepo kabla ili waweze kuwa na nafasi pengine ya kushinda nusu muhula, sio?
Ni hivi kwanza kwamba Republican hawana uhakika kwamba wanaweza kushinda viti vya Senate ambavyo wanagombania sasa hivi. Kwa hiyo hawana uhakika kurudi na majority kwenye Senate. Hilo la kwanza. Democrat pia wana uhakika kwamba wakitumia hii nafasi wanaweza wakaongeza viti kadhaa kwenye Senate. Lakini pia kitu kikubwa hapa ni kwamba uchaguzi na kuweza kupitisha vitu ambavyo walishindwa kupitisha kama Obamacare kwenye bunge la kwenye Supreme Court. Kwa hiyo nafikiri wote wana riski kwa sababu kumpitisha Republican wanakuwa na riski, wakishindwa kumpitisha Democrat watakuwa na riski pia. Kwa hiyo hakuna ambaye atashinda hapa, tutaona mpaka mwisho, lakini kuna riski kubwa kwa wale ambao watashinda na ambao watashindwa wataenda kwenye uchaguzi wakiwa na majonzi makubwa sana.
Asante sana Wilson kuja kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka Alabama, kuzungumzia swala hilo ambalo limeigawanya Marekani kwelikweli, swala la kisiasa la uteuzi na kumwidhinisha jaji ambaye ameteuliwa na Rais Donald Trump. Tutaendelea kukuelezea kila kinachotokea kuhusiana na sakata hilo, na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com, kutaka kuisoma kinaganaga kabisa kufahamu hasa nini kilichotokea nchini Marekani na kinachoendelea kutokea. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Papa Francis amemvua mamlaka ya kidini padri anayekabiliwa na sakata la kudhalilisha kingono nchini Chile. Uchunguzi wa Vatican wa mwaka 2011 ulimkuta Padri Fernando Karadima na hatia ya kuwadhalilisha kingono wavulana kwa miaka mingi. Wakati huo aliamriwa kuishi maisha ya maombi na adhabu, lakini akaruhusiwa kuendelea na upadri. Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir ameagiza kuachiliwa huru kwa wafungwa wote wa kivita na kisiasa. Hatua hii ni sehemu ya mkataba wa amani aliyosaini na kiongozi wa waasi Riek Machar. Wapiganaji na wafuasi kadhaa wa Machar wako mahabusu pamoja na wanaharakati na wakosoaji wa serikali.
Marekani imezitaka mamlaka za Cameroon kuwakamata askari waliofichuliwa na kitengo cha taarifa za uchunguzi cha BBC Jicho la Afrika kwamba walihusika na ukatili dhidi ya raia. Msemaji wa Pentagon amesema kuwa jeshi la Marekani linashirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje kuhakikisha serikali ya Cameroon inamwajibisha kila atakayebainika kuwa alihusika. Naam, kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, zaidi ya vifo 2000 hutokea kila mwaka kutokana na binadamu kuumwa na mbwa barani Afrika. Hiki ni kiasi kikubwa cha vifo baada tu ya bara la Asia. Ugonjwa wa kichaa cha mbwa ni hatari mno baada ya kuumwa na mbwa. Huku dunia ikiadhimisha siku ya kichaa cha mbwa hii leo, Kenya kama nchi nyingine inapambana kuhakikisha kuwa ugonjwa huu umeangamizwa kabla ya mwaka 2030. Ann Ngugi anaarifu kutoka Nairobi.
Mbili kabla ya kufariki.
Marehemu Sharon Chepchumba ndiye sura ya kampeni dhidi ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa nchini Kenya. Wazazi wake walianza wakfu wa kuhamasisha watu kuhusu hatari za ugonjwa huo kwa jina Sharon Live On Foundation baada ya kupoteza binti yao miaka 10 iliyopita. Hii ni baada ya kuumwa na mbwa aliyekuwa na ugonjwa wa kichaa.
Alikimbizwa na mbwa, alishikwa na akaumwa hapo nyuma, karibu na roho.
Licha ya kuwa marehemu Sharon alipata matibabu ya dharura ili kuepuka viini vya ukichaa kuenea mwilini mwake, Sharon alifariki dunia wiki 2 baada ya kuumwa na mbwa.
Problem she had.
Kulingana na takwimu kutoka kwa wataalamu wa afya ya wanyama, watu zaidi ya 2000 hufariki kila mwaka kutokana na ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Lakini hayo huenda yakabadilika sasa kutokana na kasi iliyopo kuhusiana na kampeni dhidi ya ugonjwa huo. Kupitia kampeni kabambe ikiwemo hatua ambazo zinachukuliwa na manispaa au kaunti, hali ya kuelimisha kuhusu ugonjwa wa kichaa cha mbwa umeimarika marudufu, na sio ajabu kuona mbwa wakipewa chanjo maeneo ya vijijini kama tulivyoshuhudia katika eneo la Bonde la Ufa, kaunti ya Nandi. Ni eneo hili ambapo Sharon aliumwa na mbwa na ndipo harakati hizo zikaanzishwa.
Kuchanja mbwa inagharimu karibu $1, lakini unapoumwa na mbwa na ikuwe na kichaa cha mbwa, kama unataka matibabu kwa chanjo utalipa karibu $100.
Kwa hiyo nguvu zaidi inatumiwa kuhakikisha kuwa ugonjwa huu umeangamizwa kabisa, kama katika soko hili la mbwa magharibi mwa nchi hii. Hapa wauzaji na wanunuzi wote wanahakikisha kuwa mbwa wamepata chanjo kabla ya kuondoka.
Kichaa cha mbwa nilifahamu kwa sababu ikiuma inaweza kuletea madhara kwa mwili yako mbaya.
Nikipata customer najaribu kumwelezea kama iko na hiyo madhara and then nampeleka kwa daktari. Kuna daktari hapa, alafu anajaribu kumwandikia dawa ile ya kwenda kununua chemistry na anaenda kuitibu.
Nchi ya Kenya inatazamia kuhakikisha kuwa kichaa cha mbwa kitaangamizwa ifikapo mwaka 2030 na wakfu wa Sharon Live On ni mojawapo wa harakati hizo. Ann Ngugi, BBC, Kenya.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Hii ni Dira ya Dunia. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Kamati ya sheria ya bunge ya Senate ya Marekani imeidhinisha jina la mteule wa Rais Donald Trump wa mahakama ya juu Brett Kavanaugh, lakini pia imetoa wito wa kufanya uchunguzi zaidi na shirika la FBI dhidi ya madai ya udhalilishaji wa kijinsia. Huku dunia ikiadhimisha siku ya kichaa cha mbwa hii leo, shirika la afya duniani linasema karibu watu 60,000 hufa kwa maradhi hayo kila mwaka. Katika utamaduni uliozoeleka kwa wengi barani Afrika, ni vigumu kwa mwanamke kueleweka na mumewe pale anapokwenda mbali kibiashara na kukaa huko kwa muda mrefu, huku akimwacha mume na majukumu ya nyumbani ya kuangalia familia. Mkoani Mbeya nchini Tanzania, wanawake walio wengi wamekuwa wakisafirisha ndizi ndani na nje ya nchi, ambapo pia hulazimika kukaa huko kwa muda mrefu. Mwandishi wetu Leonard Mubali amesafiri hadi wilaya ya Rungwe na Kyela mkoani humo ili kutathmini hali ilivyo.
Wanawake ndio wanaotajwa kuwa na uzoefu mkubwa wa biashara hii ya ndizi mkoani Mbeya kwa miaka mingi. Hata swala la kuwa na wasiwasi dhidi yao wanapokuwa kibiashara kwa muda mrefu huko ni jambo ambalo kwao halina tija.
Nikiuza nikitoka kule mahesabu tunakaa mezani.
Mke wangu, mume wangu, tulichokipata ni hiki, tufanye nini? Tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Hivyo hivyo miaka inaenda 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 mpaka tumefikia umri huu tuliokuwa nao, bado tuko pamoja. Nasafiri namwacha hapa, yeye asafiriki, ila mimi ndio nasafiri.
Kwa upande wa wanaume ni kwamba wengi wao hawana mashaka na wake zao wanaofanya biashara hiyo ya masafa marefu, wakidai imekuwa na mchango mkubwa katika uendeshaji wa familia zao.
Wanaume sisi ni watumiaji kusema kweli sana. Mimi nilikuwa nakwenda Dar es Salaam. Dalali kama hajanipa hela namweka ndani, kumbe ndio nakosa hela. Kweli nilikuwa natumia kijeshi, napeleka ndani, narudi hivi nyumbani. Yule mahabusu amevaa mahabusu ametoka, hela sipati. Nikaona naenda mama, sasa mimi pumzike.
Wapo baadhi ya wanaume ambao jambo hili si rahisi kwao.
Huyu mwanamke huyu amekaa mwezi, alikuwa na nani? Kama ni biashara. Sasa mimi nilimuoa kwa ajili ya biashara, si nilimuoa mimi anisaidie ndani nyumbani kwangu, ili mimi nikatengeneze hela, yeye ndo ale bure. Sasa hivi imegeuka aenda kanitengeneze hela.
Mpaka huu umekuwa ukitumika na baadhi ya wanawake ambao hufanya kwa ustadi mkubwa kabisa biashara ya ndizi katika miji kadhaa ndani ya Tanzania, lakini kuna wakati huvusha bidhaa hizo kupitia mpaka huu. Kumekuwa na tetesi kuwa biashara hizi za kina mama na umbali wa shughuli zao kunachangia sana matatizo katika ndoa. Kuna wengi wanasema kwa kuzingatia dini, huu sio utaratibu unaofaa kukuza penzi katika ndoa.
Umaskini umesababisha waondoke kutafuta mahitaji. Akifika kule sasa anachelewa wiki 3, mwezi mmoja, baadaye kurudi kutokea migongano sasa. Wakati wa zamani hakuwa na maarifa ya kuzuia mimba, amge na kitoto, ndoa zinavunjika. Kwa sababu kibibilia sisi ni kosa kubwa. Kwa sababu haitakiwi ndoa kuvunjika. Ukiingia kwenye ndoa ni maisha ya kudumu mpaka kifo.
Ni taarifa yake Leonard Mubali. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za wa misuli ni tatizo kubwa nchini Kenya. Hii ni kwa mujibu wa WADA, shirika la kupambana na dawa za kuzuia dawa katika michezo. Celestine Karoney anatuarifu zaidi.
Ripoti ya shirika la dunia la kupambana na dawa za kuongezea nguvu michezoni inaelezea mienendo ya Kenya kutumia dawa hizo kuwa ni aibu, isiyokuwa ya haki na isiyokuwa na mpango, huku ikitaja nchi hiyo kuwa na shida kubwa.
So I was really worried that I'm gonna find.
Tulikuwa na wasiwasi kwamba tutapata mifumo ya kitaasisi ya dawa za kuongeza nguvu michezoni, lakini ni vyema tulichokipata ni kwamba wanariadha hawajaelimishwa kuhusu suala la dawa za kuongeza nguvu michezoni.
Michezo ya riadha ndiyo iko kwenye hatari kubwa ya kukumbwa na zoezi hilo ovu, huku wanariadha 138 wakitumia dawa hizo tangu mwaka 2004. Mmoja wa washiriki hawa ni kikundi cha mahabara ya Lancet iliyoidhinishwa hivi majuzi na WADA na itakayohusika na vipimo vya nje ya mashindano kwa wanariadha.
Na kwa vile sasa tutakuwa tukifanya hivi vipimo hapa kwetu, inamaanisha watakuwa wakifanya kwa yani more frequently, watakuwa wanafanya sana zaidi kuliko zamani.
Matokeo ya ripoti hii yalionyesha kuwa dawa aina ya EPO na Nandrolone ndizo zilizotumika mara kwa mara, na pia elimu kuhusu hizi dawa ni ya kutamausha. Kenya imekuwa ikipambana na uovu huu tangu mwaka 2016 kufuatia tishio ya kupigwa marufuku na WADA. Celestine Karoney, BBC.
Na tuzungumze sasa na Elias Makori, yeye ni mchambuzi wa michezo. Elias, karibu sana. Ripoti hii inasema kwamba hakuna ushahidi lakini kuna tatizo Kenya. Hii imetia doa sana riadha ya Kenya, sio?
Kweli imetia doa, manake utaona kwamba hivi karibuni kumekuwa na matokeo mazuri tu. Hivi karibuni Eliud Kipchoge amevunja rekodi ya dunia. Kwa hivyo tena unapata kwamba ametia doa. Na la muhimu ni kwamba kuelimishwa kwa wanariadha kidogo kuna dosari, na tena Madawa haya yanapatikana kwa urahisi zaidi, ndio maana utapata kwamba vile wamesema tangu miaka 14 iliyopita kumekuwa na visa 138 za wanariadha ambao wamesema wamepatikana wakitumia dawa hizi.
Naam, ila sasa Kenya inatokaje kwenye hili shimo?
Kwa kweli hatua ambazo Kenya imechukua ni nyingi tu, pamoja na kwamba miaka miwili iliyopita sheria maalum za kukabiliana na utumizi ama matumizi ya madawa ambayo yametiwa marufuku, sheria hizi zilipitishwa bungeni zikatiwa saini na rais. Kwa hivyo sasa hivi sheria zipo, wale ambao wanapatikana kwa wakitumia madawa bado hawajapelekwa kotini, lakini hivi karibuni tunatarajia kwamba watakuwa wakienda kotini. Sheria zipo, sheria nzuri, na vile vile sasa kinachobaki ni kuelimisha ama kuwapa elimu wanariadha ambao wengi wao hawajui wakipewa madawa ni madawa hasa gani wanapewa kule na madaktari wao.
Lakini ukitizama Elias, ushindani katika riadha umekuwa mkubwa sana hivi sasa. Unaona wanariadha wenyewe wanakuwa kwenye shinikizo, sio?
Kuna shinikizo manake tena ukisema ukilinganisha Kenya na nchi ya Ethiopia, Ethiopia hawana visa vingi kama Kenya, manake kule kwenye uwanja wa ndege wa Bole utapata kwamba kuna maafisa ambao wanachunguza hawa makocha ambao wa kigeni wanaingia nchini kule, lakini hapa Kenya hakuna uchunguzi. Jamaa anaingia tu uwanjani, anaelekea kule Eldoret, haujui amebeba nini ama anafanya kazi gani kule. Kwa hivyo kidogo Kenya hatuko waangalifu sana kwenye kuwachunguza makocha, hasa maneja hao ambao wanatoka nje kuja kufanya shughuli zao na wanariadha hapa nchini Kenya.
Asante sana Elias Makori kutoka Nairobi. Naam, katika soka Paul Pogba atacheza Manchester United kesho kwenye mechi dhidi ya West Ham United, mchezo wa ligi kuu ya England. Meneja wa United Jose Mourinho amesema hakuna mchezaji ambaye ana nguvu kuliko klabu. Video inayoonyesha Pogba na meneja wake wakijibizana wakiwa mazoezini imezagaa mitandaoni. Na Mourinho hata hivyo amekuwa akisema wawili hao wana uhusiano mzuri licha ya kusema kuwa Pogba hatakuwa nahodha wa timu hiyo tena. Mourinho ameulizwa iwapo matokeo hivi karibuni yanaathiri klabu, amesema klabu hiyo ni kubwa kuliko mtu yeyote na kusema ataendelea kutetea jambo hilo. Bila shaka matokeo ya mechi ya kesho dhidi ya West Ham United yatatoa taswira ya kinachoendelea Old Trafford. Hamisi Kizigo mwenye mkuu na Said Thani watakutangazia mchezo huo moja kwa moja hiyo kesho. Mechi nyingine ni kama unavyoona hapo, Chelsea waliowatoa Liverpool kwenye kombe la ligi mapema wiki hii wanakutana tena kesho kwenye mchezo wa mwisho wa Jumamosi. Liverpool walipoteza mchezo huo ukiwa ni wa kwanza msimu huu. Utakuwa mchezo wa kusisimua bila shaka yoyote. Jumapili kutakuwa na mechi moja tu, na usikose kuungana nami na Hamisi Kizigo kusikiliza maelezo ya mpambano huu moja kwa moja kupitia BBC Ulimwengu wa Soka. Mwisho wa habari za michezo, na kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, ambapo ile taarifa ya Marekani unaweza kuipata na kuisoma kwa kina kabisa, kwa sababu ina mambo ya kuchanganya, na ukiingia kwenye tovuti yetu unaweza kuipata na kuielewa jinsi inapotoka na inapokwenda. Mwisho wa Dira ya Dunia. Usikose kuungana nasi tena Jumatatu muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema, alamsik na weekend njema.